Nawashukuru sana. Sio kawaida, sio kawaida kwa watu milioni karibu 55 mtu mmoja akapata nafasi kuwa kiongozi ya wale wengine wote. I don't take it for granted and I take my job very seriously. Nyinyi mnanielewa? Na ndio lazima niwaeleze kama viongozi pale mashinani, kwa sababu unajua hii Kenya iko na propaganda nyingi, iko na rumors kule social media imejaa uongo na propaganda na mambo ambayo hayana msingi na mambo yale mengine. So saa zingine it is good to hear from the horse's mouth, si ndio? Mimi nasikia hivyo ndio watu wa Kiingereza wanasema. Sijui huyu farasi alikuwa anaongelesha watu namna gani, lakini ndio inasemekana horse's mouth, si ndio? Sasa sikizeni, kwa sababu tufikie pale kwa mambo ya usalama, lazima tuwe na mipango haya mengine yote, alafu ndio usalama itusaidie kuhakikisha kwamba hatupotezi. Kwanza, Waziri Murkomen na timu yake PSS na wale wengine wote, mwapigie makofi. Nafikiri wamefanya kazi mzuri, si wamejaribu sana. Haya, pongezi waziri na timu yako, you have done a good job. Wakati mlinipatia kazi ya kuongoza taifa letu la Kenya, mnajua na kama hamjui nitawaeleza. Kulikuwa na mambo matano ya muhimu ambayo mliniambia nisuluhishe as president. Nisuluhishe mambo matano ya muhimu. Ya kwanza ni kushughulikia na kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Mambo ya uchumi ya Kenya ilikuwa mahali ambapo si pazuri, na nyinyi mnajua. Number one, tulikuwa na madeni chungu mzima kama taifa. Ile kitu inaitwa inflation kwa wale ambaye ni economist ilikuwa karibu inakuwa double digit, ilikuwa 9.6%. Dola mnajua ilienda mpaka 167, 165, 167. Pesa zetu za kigeni, foreign reserves, ilikuwa imeteremka chini mpaka $5.7 billion. Duniani kote watu walikuwa wanaamini ya kwamba Kenya itashindwa kulipa madeni yake. In fact, kati ya watu nilikutana na wao baada ya kuchaguliwa ni mtu anaitwa Antonio Guterres, Secretary General wa United Nations. Akaniambia, Bwana President, sasa siku Kenya itashindwa kulipa madeni yake, wewe utafanya nini? Mimi nikaambia Mungu atanisaidia Kenya haiwezi kushindwa kulipa madeni. Nimekuja nikaketi chini kwa ofisi inaitwa number 6 pale chini pale, na watu wengi nimepangana na wao, tukasema we cannot be the country that is going to go to the shame ya kushindwa na kudefault. Tumeketi chini pale, I had to make very difficult decisions. I had to make very difficult decisions. Tukaondoa ile tulikuwa na subsidy sijui ya mafuta ambayo ilikuwa tu walikuwa naiba tu pesa, nikafutilia mbali.
Tulikuwa